Kwa kiasi kikubwa sana safari za Mheshimiwa Rais za kwenda nje ya nchi, na hasa hii ambayo sasa kama swali mlivyouliza anakwenda India. Mimi niwahakikishie, India ni nchi ambayo haiwezi kuwa doubt huku duniani. India ina wasomi bobezi, India ina wataalamu katika upande wa afya. Ndiyo nchi peke yake inaongoza duniani kwenye medical tourism. Medical tourism ni utalii tiba, lakini sisi kama taifa, kama mnavyofahamu, tayari Tanzania imekwisha azimia kuwa senta ya utalii tiba katika sub-Saharan country. Kwa hiyo mahusiano ya yeye na India, vikao vitakavyofanyika, sina doubt kwamba sisi tutakuwa wafaidikaji wakubwa sana. Kivipi? Kwanza naamini kwenye upande wa elimu tutafunguliwa fursa za kutosha kwa vijana kwenda kusoma India. Lakini la pili, scholarship za wanafunzi zitaongezeka. La tatu, madaktari bingwa na bobezi ambao wanahitaji kubadilishana uzoefu na India, milango itafunguka. Lakini tutafanya kitu kinaitwa reverse medical tourism. Reverse medical tourism, ikiwa una facility, una technology, lakini inawezekana una watu pia ambao wanahitaji huduma ya afya, ambacho huna inawezekana ni extra skill manpower. Maana yake tunategemea madaktari bingwa watakotoka kule na technology extra watakuja kuungana na wakwetu ndani, na Tanzania itakuwa center ya utalii tiba na utibuji wa magonjwa bobezi, ama madaktari watatibu katika zile huduma bobezi za kibingwa. Hivyo itasaidia Wakenya, wa Rwanda, wa Malawi, wa Zambia wote kufikiri Tanzania ndiyo destination. Kwa hii nayo ni faida kubwa sana ambayo nategemea. Lakini kingine ni ongezeko la fursa. Wako vijana wamesoma degree ya kwanza, wanataka kwenda kusoma specialized, si ndio? Ama super specialized. Sasa India wamebobea katika hilo jambo na duniani wanawafahamu. There is no, yani hakuna longolongo kwa Wahindi kwenye upande wa afya. Sasa tunaona kabisa hii ni fursa nyingine. Lakini fursa nyingine ni collaboration ya vyuo vikuu. Mimi naamini kabisa uwepo wake tu kukanyaga katika ile nchi, trust ya vyuo vikuu. Vyuo vikuu vya India tumekuwa tunafanya nao kazi hapa kwa muda mrefu sana. Na hapo sio kwamba kiongozi wetu mkuu wa nchi yuko pale. Hebu ikiwa mkuu wa nchi yuko pale, nini kitakachojitokeza? Inawezekana collaboration kati ya vyuo vikuu vya nje kwa maana ya India na vyuo vikuu vya ndani itakuwa very strong. Na katika hilo wenzetu wamekwenda mbali. Wana program za twinning program. Mwanafunzi anaweza kusoma katika nchi ya India miaka 2, akamalizia Canada miaka 2, akasoma India mwaka mmoja, akamalizia US miaka 3. Hivyo tunaamini katika collaboration za aina hiyo, basi hata Tanzania kama huyo ndio rafiki yetu na rais wetu amefika pale, kama yeye ana uwezo wa mtoto kuanzia kwake miaka 2 akamalizia UK mwaka mmoja ama mitatu, sasa si ndio yale yale? Na ukumbuke sisi ni Commonwealth country, kwa hiyo tuna vitu ambavyo ni similarity completely, tumetawaliwa na Waingereza wote kwa pamoja. Kwa ninaamini kabisa fursa zilizoko India ambazo zipo tayari zinakwenda kuongezeka kwa kiasi kikubwa, na tutegemee mafanikio makubwa sana. Na sisi Global Education Link tunao wanafunzi zaidi ya 1300 katika nchi ya India wa Tanzania ambao wanaendelea kupata masomo yao. Kwa hiyo mimi kama mdau na kama raia wa Tanzania ninaona kabisa ni kwa jinsi gani tutakavyopata mafanikio makubwa kwa kitendo cha Mheshimiwa Rais kukanyaga katika nchi ya India. Mungu ambariki katika hilo, naamini mengi tutayasikia katika safari yake.
Ni kwamba wakijaribu kutengenezea njia watoto wetu waweze kwenda kusoma nje, ili hata hawa wanavyoweza kuanza kuapply kwenye vyuo vyao iwe ni kazi rahisi kwao.